E bana, hivi ushawahi kufahamu kwamba kuna faida za kufeli? Iwe imefeli kikazi, umefeli mtihani, umefeli maisha tu mtaani, ama umefanya kitu alafu ukafeli. Ushawahi kufahamu kwamba kuna faida ndani ya kufeli? Ama ushawahi kukutana na mtu akisema kwamba mimi siwezi kufanya kitu fulani, siwezi kufanya kazi fulani, siwezi kufanya kitu hiki, kitu hiki, kitu hiki, akihofia kwamba akifanya hivyo atafeli. Ama ushawahi kukutana na genge mtaani linasema kwamba siku hizi hakuna kazi, yani watu wamemaliza chuo labda wakakaa pembeni, wakawa wanapiga story, wakawa wanasema kwamba siku hizi hakuna kazi. Sasa miongoni mwenu mnaweza mkasema da, hata mimi nikienda kuomba kazi nitafeli kwa sababu watu wengine pia hawana kazi. Ukashindwa kwenda kuomba kazi, ukasema kwamba nahofia nitafeli na mimi. Sasa nataka nikwambie kwamba kuna faida ya kufeli, na katika kufeli huko nitakufundisha njia za kuepukana na kufeli tena kwa mara nyingine. Karibu sana. Hili ni darasa. Mimi naitwa Mo underscore bin Yusuf na hii ni VOT Media. Kama tulivyotoka kuzungumza kuhusiana na kufeli, unaweza ukafeli kibiashara, unaweza ukafeli kikazi, unaweza ukafeli kimaisha na vitu vingine. Sasa nataka nikuambie kwamba kufeli sio mkosi, lakini kufeli ni njia ya kutafuta njia nyingine mbadala ya kutatua hilo tatizo. Ulifeli, hivyo baada ya kufeli ukiacha, inamaanisha kwamba wewe umeazika moja kwa moja mafanikio yako katika jambo ambalo ulikuwa unaliendea. Jiulize kwa nini ulitaka kulifanya hilo jambo. Baada ya kujiuliza hivyo, kwa nini ulifeli? Njia gani utatue hilo tatizo? Ama solution ipi utumie ili usifeli tena? Sawa, eh? Lakini nakupa leo njia za kufanya ili usiweze kufeli mara ya pili. Njia ya kwanza, usikate tamaa. Maana ukikata tamaa utafeli milele na kusahau kabisa mafanikio. Hivyo usikate tamaa kwamba nilifeli basi siwezi kufanya tena. Kwa mfano, mtu anaweza akakupa kazi ya kuifanya. Katika ile kazi ukasema kwamba hii siwezi. Labda tuchukulie kwa mfano katika taaluma nilionayo mimi kwamba umepewa kazi labda ya kushoot. Unaweza ukasema siwezi, kwa hiyo nahofia kufeli. Usihofie na usijikatie tamaa moja kwa moja. Njia ya kuifanya, unaweza ukakaa mwenyewe ukaangalia hata tutorial labda ambazo zinaelekeza namna ya kushoot video, ukatafuta namna ya kuifanya ili na wewe uweze kufanyaje kushoot hiyo video. Ukakaa kwenye kompyuta labda ukaingia kwenye internet, kwa sababu sasa hivi kuna hadi tutorial za Kiswahili, ukaangalia njia gani nitumie ili niweze kufanya hiyo kazi itimie. Lakini njia nyingine ambayo unaweza ukaifanya, kwa mfano amekupa kazi ya kushuti na uwezi kushuti, unaweza ukamwambia yule yule aliyokupa hiyo kazi akuelekeze jinsi gani unaweza ukaifanya hiyo kazi ili ukafikia zile target ambazo yeye alikuwa ametarget. Kwa mfano mimi nimepewa kazi ya kuingiza sauti, siwezi kuingiza sauti ya matangazo, namuuliza yule ambaye amenipa ile kazi nifanye nini ili niweze kufikia hiyo target ambayo yeye ametaka nifikie. Kwa mfano nimetolea mfano hiyo swala la kuingiza sauti kwamba mimi siwezi kuingiza sauti, naingizaje? Da, ni bora niache. Ukijikatia tamaa hivyo ukasema ni bora niache, we milele utakuwa ufahamu kufanya hicho kitu. Hivyo njia nilokuambia ndio hiyo, angalia tutorial wenzako wanafanya kitu gani, lakini muulize yule ambaye amekupa hiyo kazi kitu gani ufanye, ama njia gani utumie, ama ufanye vipi ili uweze kuitekeleza hiyo kazi. Lakini point namba 2 ni jua kitu gani kilikufelisha mwanzo. Unapopewa kitu cha kukifanya, kwa mfano umepewa ushuti, lakini umeshuti vibaya, tunasema picha imeungua, si ndio? Labda umeshuti lakini picha imeungua. Kwa nini picha iliungua mwanzo? Hapo ndipo utakapopata solution ya jambo lako. Na tulivyosema katika njia ya kwanza kwamba mwambie yule ambaye alikupa hiyo kazi akufahamishe basi ufanyaje ili tena isiungue hiyo kazi yako. Ndo njia ya pili ya kusolve. Tunasema jua kitu gani kilikufelisha mwanzo, alafu kitatue hiko kitu, utafute njia mbadala ya kufanya. Lakini njia ya tatu ama pointi ya tatu ambayo itakufanya usifeli tena kwa mara ya pili ni tafuta njia mbadala. Sawa, eh? Uliitumia njia ya kwanza. Njia ya kwanza ndio ilikusababisha ufeli. Tafuta njia mbadala.
Kwa mfano, kuna ndugu zangu wanatumia kilevi ama vilevi, kwa mfano pombe na vitu vingine, si ndio? Lakini wanatafuta njia za kuacha hiyo pombe. Sasa wanapotafuta njia ya kuacha pombe, wanajikuta wanakaa tena na marafiki ambao wanatumia pombe. Sasa wewe unataka kuacha pombe, lakini unakutana na rafiki ambaye bado anaendelea kutumia pombe. Kitu gani unadhani kitatokea? Hivyo tafuta njia mbadala. Ulikuwa na huyo rafiki, tafuta rafiki mbadala. Unaweza ukatafuta hata rafiki ambaye hatumii kilevi chochote, ukawa unashauriana naye ule muda ambao unakuwa uko loose, yani umekaa huna kazi, ukakutana na yeye mkashauriana kuhusiana na mambo mengine tofauti. Hivyo tafuta njia mbadala ya kutatua tatizo lako. Ulikuwa na rafiki mlevi, tafuta rafiki sio mlevi. Yani hivi vitu ndo vinaenda, tunasema vinaenda, nitumie lugha gani ya Kiswahili? Vinaenda, haviendi sambamba, yani hichi kinaenda huku, hichi kinaenda huku. Kwamba wewe ulikuwa unapita njia hii, mbadala pita njia hii. Ulikuwa unaenda posta kwa kutumia njia ya kila siku, tumia njia nyingine, kwa sababu ukitumia njia ya posta utafika hapo Bambino, utashawishika kuingia. Hivyo tumia njia nyingine, pita hata Butimba, hiyo ndio itakuwa njia mbadala. Lakini jambo la nne ama pointi ya nne ni ondoa fikra za kufeli tena na kujiombea mambo mazuri. Unajua, ukishaweka fikra kwamba mimi nitafeli kwenye hili jambo, ni kweli unaweza ukafeli. Ukisoma kuna vitabu vya baadhi ya speakers wanaviandika, ama hata Google maneno yanaitwa affirmation. Yale ni maneno ambayo ukiwa unajiambia mwenyewe ndivyo ambavyo utakavyokuwa. Kwa mfano, ukiamka asubuhi ukasema mimi naenda kufanya leo kazi hii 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 hii, akili yako moja kwa moja utaiweka kwenda kufanya hizo kazi. Lakini ukijiambia asubuhi tu umeamka mapema ukasema leo naona leo siku yangu ni mbaya, ubongo wako unaipokea hiyo, unasema leo bosi kasema ni siku mbaya, kwa hiyo hiyo siku itakuwa mbaya, kwa sababu ulishajisemea wewe mwenyewe kichwani kwamba ni siku mbaya. Kwa hiyo ukijisemea mwenyewe kwamba kwa sababu mwanzo nilifeli na kwa sasa hivi naenda kufeli tena, basi ni kweli utafeli, kwa sababu tayari ubongo wako umepokea kwamba bosi anataka kifeli hichi kitu. Hivyo ondoa fikra za kufeli tena na kujiombea, kwa sababu yale maneno ambayo unayazungumza ukijisemea wewe mwenyewe sometimes yanakuwa vile ambavyo unasema. Kwa mfano ukisema mimi nitakuwa boss, kila siku unajiambia mimi nitakuwa boss, nitakuwa boss, nitakuwa boss, ubongo wako unaichukua hiyo, unasema mimi nitakuwa hivi. Kwa mfano ukisema mimi nitakuwa kama Salim Kikeke ama nitakuwa mtangazaji wa kimataifa, ukawa unaweka jitihada kila siku unasema mimi nitakuwa mtangazaji wa kimataifa, mtangazaji, mtangazaji. Akili yako inachukua hicho kitu na ubongo unapokea kwamba boss atakuwa tajiri, na mwisho wa siku utafikia hapo. Na ukijikatia tamaa ukisema mimi ni masikini, utaendelea sasa kuwa masikini, kwa sababu ubongo wako umeutaka usound yani powerless, yani usiwe na power. Kwa hiyo ukiwa unajijengea kwamba mimi nina power, nina power, nina power, hata wewe mwenyewe utajikuta ubongo wako umejiwekea hiyo kwamba mimi nina power, I'm powerful, naweza kufanya jambo fulani. Hivyo jiamini siku zote, jiamini kwamba sitofeli na nitatimiza hichi kitu ambacho ninataka kukifanya. Pointi ya tano ni kwa nini uliamua kufanya hicho kitu. Kwa mfano mimi niliamua kusomea uandishi wa habari. Mwisho wa siku inatakiwa nifanye kazi za kihabari, na hilo ndio lengo langu, kwa sababu tangu utotoni hata mama yangu aliniambia kwamba nilipokuwa mdogo nilikuwa nachukua nguo za mama alafu natangaza kwamba hii inauzwa 500, hii inauzwa buku, hii inauzwa shilingi ngapi. Ule utangazaji nikaja hadi nikasomea utangazaji. Nilivyorudi nyumbani juzi juzi akaniambia mama yangu, alikuwa anapiga story na mimi kuhusiana na kwa nini mimi nimekuwa ni mwandishi wa habari na ni kazi ambayo nimefaa kuwa nayo, kwa sababu nilikuwa tangu utotoni navichukua vitu ndani alafu naenda nje nauza kwamba hiki shilingi fulani, shilingi fulani, shilingi fulani. Kwa hiyo tangu utotoni nimejiwekea hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku nimekuja kuwa mwandishi wa habari. Sasa narudi pale kwenye pointi, kwa nini uliamua kufanya hicho kitu? Kwa nini uliamua kuedit video? Kwa sababu ulitaka labda uingie kwenye, labda tunasema kuna ndoto zile tuko nazo. Kwa mfano mimi na ndoto ya kuwa labda Mwandaaji wa filamu mzuri. Kwa hiyo nilifanya hiyo kazi ili nije kuwa mtu fulani, si ndio? Kwa hiyo sasa, kwa mfano mimi ni mtangazaji na nimetangaza, lakini nahofia kufeli. Natakiwa nijiulize kwa nini nilitaka kuwa mtangazaji. Ukiangalia ndio dhamira yangu ya maisha yangu. Kwa hiyo sasa ukishagundua kwa nini ulitaka kukifanya hicho kitu, mwisho wa siku unakifanya kwa ustadi na huhofii tena kufeli. Hii ni njia ya tano ambayo itakuepusha kufeli tena kwa mara ya pili. Asante sana, mimi naitwa Mo underscore bin Yusuf. Nitarejea tena. Najiona ndani yangu kuna kitu ambacho natamani kushare na watu. Asante sana, usisahau kusubscribe na tunakupongeza sana kwa kuwa mwanafamilia wa VOT Media, na kuna video zetu zishafikishwa hadi 11K. Tunashukuru. Endelea kusubscribe lakini endelea kushare kwa sababu wanasema sharing is caring. Share elimu hii na mtu mwingine ili na yeye aweze kuipata na kuwa sehemu ya darasa hili. Kuna tabia gani ambayo unahisi kwa upande wako inakuferisha na ujui namna ya kuitatua hiyo tabia? Tuandikie kwenye comment, alafu sisi tutakuja na mada ambayo inahusiana na hicho kitu ambacho wewe kinakuhofisha, alafu tutakutengenezea namna ya kuweza kukitatua na kufikia yale malengo ambayo umetaka kufikia. Asante sana. Nyuma ya kamera yuko Allen Sniper. Wabadu wakatabahu fakir, tunayeyuka huku tukiweweseka kiwenda wazimu. Yaani wabadu wakatabahu fakir, kwa wenzangu ambao hawajaelewa, hii ni lugha ya Kiarabu, tunamaanisha kwamba tunakuaga kwa sasa lakini tutarejea tena kwa mara nyingine. Wabadu wakatabahu fakir, tunayeyuka huku tukiweweseka kiwenda wazimu. Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.